Karibu mpenzi mtazamaji wa Afrimax Swahili. Kama ilivyo kawaida yetu kila siku kukuletea habari mbalimbali, na leo tena tumekuletea hii ambayo mwanzoni inaweza ikakuliza, lakini mwisho wa hadithi hii unaweza ukabaki na tabasamu. Pamoja na magumu anayopitia mwanamke huyu, huwezi amini kile watu walichomfanyia, na kusihi uwe na mimi mwanzo mpaka mwisho ili tuweze kujua ni kipi kilimsibu. Ni vigumu sana kuelewa uvumilivu ni nini hadi pale tunapojikuta kwenye hali ambayo inatugusa sana. Leo tunakuletea hadithi ya mwanaume ambaye hakudiriki kumwacha mke wake peke yake, ambaye alikuwa akitamani hata kufa. Anaitwa Noela, mwanamke anayetaabika kwa sababu ya maumivu makali sana. Huyu anaitwa Thomas, ndiye mume wa Noela, ambaye amekuwa akiishi siku zake za mwisho na mke wake. Hali ya Noela inazidi kuwa mbaya, lakini Thomas anasema kwamba hatakubali kamwe kumwacha mke wake, haijalishi ni nini kitaingia katikati yao.
2016 ndivuza.
Anasema kuwa yote haya yalianza mwaka 2016 na siku hiyo alianza kuhisi maumivu kwenye tumbo lake, na yeye alikuwa akifikiri kwamba itakuwa ni kitu cha kawaida na alidhani hayatachukua muda mrefu.
Navuye mu rugo banteruye.
Lakini kumbe haikuwa hivyo hata kidogo, kwa sababu maumivu yale yaliendelea na tumbo lake likawa linavimba kana kwamba alikuwa mjamzito. Wakati huo alikuwa akifanya kazi kama msafirishaji katika kampuni fulani ambayo ilihakikisha wafanyakazi wake wote wanapata huduma za matibabu mapema. Na alipoanza kuhisi maumivu haya, alitumia bima yake ya matibabu na kwenda hospitalini. Walimpima Noela na madaktari hawakuweza kujua kilichokuwa kinamsumbua, na waliishia kumwambia Noela kwamba hakuna kitu kibaya mwilini mwake, hivyo alitakiwa apatiwe dawa za kutuliza maumivu, na wakamwambia kwamba kila kitu kitakuwa sawa. Aliporudi nyumbani, hali ilizidi kuwa mbaya zaidi, kwa sababu tumbo lake lilikuwa likiendelea kuongezeka ukubwa na maumivu nayo yalikuwa yakiendelea kuongezeka kila siku. Hivyo ikambidi aende hospitali nyingine, na waliona kwamba tumbo lake lilikuwa ni kubwa sana na wala hakuwa mjamzito, na mbaya zaidi hawakuweza kujua kilichokuwa kinasababisha hali hiyo. Siku zikazidi kuendelea, ikafikia kipindi Noela hakutaka tena kula. Yaani yeye muda wote alikuwa akitaka kulala tu siku nzima. Amekuwa akilala na kulia kwa sababu ya maumivu makali aliyokuwa anapitia. Kampuni aliyokuwa akifanya kazi ilimfukuza kazi kwa sababu alikuwa hajafika kazini kwa siku kadhaa, na kwa kuwa walihitaji kazi kufanyika, walipata mtu wa kuchukua nafasi yake, jambo ambalo lilimaanisha kuwa Noela hakuweza tena kutumia bima yake ya matibabu. Hospitalini walimwambia kuwa utumbo wake ulikuwa umeziba na chakula alichokuwa anakula kilikuwa kinashindwa kupita vizuri kwenye njia yake, hivyo kikawa kinakwama tumboni na kilikuwa kinaendelea kujaa humo, jambo ambalo lilikuwa hatari sana. Walimfanyia upasuaji mara moja na kuangalia kitu gani kilichokuwa kinamsumbua zaidi, lakini upasuaji huo haukufanikiwa sana kwa sababu Noela aliingia kwenye hali ya koma kwa kipindi cha wiki 3. Alipokuwa kwenye koma, madaktari walimfanyia upasuaji mara 3 zaidi, na baada ya upasuaji wa mwisho ndipo akaamka. Walimhamishia mahali pa kutolea taka za mwili kutoka kwenye sehemu ya haja kubwa hadi sehemu ya juu ya mwili wake, yaani chini ya mbavu zake.
na hapo ndipo kinyesi kilipokuwa kinatoka. Na hii inamaanisha kwamba kwa wakati huo Noela alikuwa na matundu mawili. Maisha ya Noela yalikuwa magumu sana, kwa sababu wakati mwingine alipokuwa anakula tumbo lake lilikuwa linazidi kuvimba, na hiyo ilimaanisha kuwa walikuwa wanafanya upasuaji mwingine tena ili kuboresha hali yake. Thomas ana miaka 29, anasema bado ni kijana, na watu wengi walimshauri atafute mwanamke mwingine na amwache Noela kwa sababu maisha yake hayakuwa na uhakika. Yaani hiyo ikimaanisha kwamba yeye hana siku nyingi atakufa. Na pia alikuwa akionekana kuwa chanzo cha matatizo mengi na mkosi kwa Thomas. Lakini Thomas anampenda sana mke wake. Wamezaa mtoto mmoja na hataki kabisa kumwacha kwa sababu ya matatizo anayopitia. Kila mara anamwambia mke wake Noela kuwa ili mradi yupo hai wataendelea kuwa pamoja, lakini akifa yeye na mtoto wao watamzika. Wakati haya yote yalipotokea, Noela na Thomas walikuwa kwenye uhusiano wa kimapenzi, na tangu siku ya kwanza Noela alipoanza kuhisi maumivu ya tumbo, Thomas amekuwa upande wake kila wakati, na alijaribu kutoa kila alichoweza kwa ajili ya matibabu ya Noela, ingawa hakuwa na uwezo mkubwa.
Njyewe ubundi nari nzi ko yapfuye, narabyakiye, nararize, narihanaguye, nkagenda abaganga bakambwira ngo aracyangwa, nkavuga nti ntimukambeshye umuntu yarapfuye.
Anasema kuwa wakati Noela alipokuwa amezimia kwa muda wote huo, alionekana kama amekufa, na siku moja Thomas alikuwa amekaa pembeni yake na alimshuhudia akiacha kupumua kabisa. Wakati huo Thomas akadhani kwamba atakuwa amekufa na akaenda nyumbani. Akajifungia ndani kwa siku kadhaa na kuanza kulia. Lakini siku moja akiwa amelala, daktari aliweza kumpigia simu na alimwambia Thomas kuwa mke wake ameamka tena na alitaka kumuona, jambo ambalo Thomas hakuliamini kabisa, na alikuwa akimwambia daktari kwamba aache kumdanganya. Lakini alipoenda hospitalini alimkuta Noela akiwa hai, kisha akamchukua na kwenda naye nyumbani. Thomas anasema kuwa lile tundu lililowekwa na madaktari chini ya mbavu za Noela ndio tatizo kubwa sana walilonalo kwa sasa, kwa sababu hakuna namna ya kulidhibiti na karibu kila wakati uchafu umekuwa ukitoka bila hata kukata. Thomas alimpeleka Noela hospitalini na kuwaambia madaktari kwamba kwa kuwa tumbo la Noela halijavimba tena, basi walizibe lile tundu ambalo wameliweka chini ya mbavu zake, kwa sababu linawapa shida kubwa sana, yani siku nzima. Lakini mambo hayakwenda kama walivyotarajia. Kwa sasa Noela anapata shida sana kwenye kula, na hata akila basi akikae mwilini mwake kwa muda,
N'agahinda ngira narangije kwiyakira icyo Imana izahita.
kwa sababu kila kitu anachokula na kunywa hutoka kupitia kwenye lile tundu lililopo chini ya mbavu zake. Na Thomas anakaa naye karibu kila wakati kwa ajili ya kumsafisha uchafu huo ambao unatoka kupitia hilo tundu. Kila mtu katika familia ya Noela alimwacha kwa sababu alikuwa mgonjwa kwa muda mrefu sana na hakuonekana kupata nafuu hata kidogo. Na familia ya Thomas pia hawataki kuzungumza naye tena kwa sababu alikataa kumwacha Noela na kutafuta mwanamke mwingine.
Nkaba umugore, ubu ni njye woza amasahani, ni njye usasa, ni njye umesa, ni njye uvoma.
Thomas anasema kuwa ndani ya nyumba hii yeye ndiye mume na mke kwa wakati mmoja, kwa sababu anafanya kila kitu peke yake, kama vile kupika, kufua nguo, kupiga deki, kumwogesha mke wake, jambo ambalo si rahisi hata kidogo. Tundu lililopo kwenye mwili wa Noela linatoa harufu mbaya sana ambayo mtu yoyote ni vigumu kuivumilia, lakini mume wake na mtoto wao wanaishi na hali hiyo bila kujali.
Kwa siku ya kawaida tu wanatumia karibu roli 3 za toilet paper ili kusafisha takataka zinazotoka kupitia hilo tundu. Thomas ameazimia kutokumwacha mke wake, haijalishi wanapitia nini. Na kitu pekee Thomas alichokuwa anaomba ni mke wake kufanyiwa upasuaji na kufunga lile tundu lililopo chini ya mbavu zake ambalo limekuwa tatizo kubwa sana kwao. Mpenzi mtazamaji wa Afrimax Swahili, baada ya kukutana na familia ya Thomas kwa mara ya kwanza, tuliweza kufunga safari na kuondoka tena tukiwa na plani ya kurudi kwa mara ya pili. Mungu alisaidia na tuliweza kurudi tena. Unataka kujua ni kipi kiliendelea baada ya hapo? Na hivi ndivyo ilivyokuwa. Kutokana na kwamba Thomas hakuwa na pesa zozote za kuweza kumudu matibabu ya mke wake, ilibidi tu kumchukua mke wake na kurudi naye nyumbani. Thomas anasema kwamba tundu lililowekwa chini ya mbavu za mke wake Noela ndilo ambalo limekuwa tatizo kubwa kwa sasa, kwani takataka zote za mwili au uchafu wote unaotoka mwilini hutoka bila mpangilio. Na kwa kuwa Noela alipoteza bima yake baada ya kufukuzwa kazi, hakuwa na uwezo wa kununua dawa, na madaktari walimwambia kwamba Thomas, upasuaji unaohitajika unaweza ukagharimu takribani dola 4800 ambazo ilikuwa ni pesa nyingi sana kwa Thomas. Hakuweza kupata pesa hizo, hivyo Thomas aliamua kumchukua Noela na kurudi naye nyumbani kuishi naye hadi pale pumzi yake ya mwisho. Anasema kuwa yeye ndiye mume na mke kwa wakati mmoja. Anafanya kazi zote nyumbani kama vile kupika, kufua, kupiga deki na kumwogesha mke wake, jambo ambalo sio rahisi hata kidogo.
Mbere njye nari umugabo wari ufite amafaranga, njye nari mfite amafaranga, nari mfite amafaranga rwose, kuko nari mfite gukora, gukoresha imbaraga zanjye n'ubwenge. Yarwaye mfite amafaranga, wumve ko ubwo burwayi bwose bwa mbere nakoresheje amafaranga yanjye nari mfite.
Walipokuwa kwenye hali hiyo ngumu, tukiwa kama Afrimax tuliweza kuwatembelea na hadithi yao tukaisambaza duniani kote.
Kwiyahura ndanabigerageza, ariko nkumva ijwi rimbuza kwiyahura, nkumva nanone kwiyahura atari byo gisubizo, atari hari igisubizo cy'ibibazo byanjye.
Thomas anasema kwamba hadithi hiyo ilibadilisha maisha yao kwa kiasi kikubwa sana.
Nimuhumure ntabwo yabura uko ibigenza.
Nimuhumure, ntabwo yabura uko ibigenza, nimuhumure.
Abafite ibibazo mwese ntabwo yabura uko ibigenza. Nimuhumure.
Watu wengi waliona hadithi yao wakaguswa na kuwasaidia kuweza kupata chakula cha kila siku na mambo mengine. Thomas anasema pia chakula hiko alichopatiwa aliweza kugawa kwa watu wengine ambao walikuwa na njaa, hasa wakati ule wa lockdown, kipindi cha corona. Sio chakula tu, bali watu hao waliweza kumsaidia Noela kuweza kufanyiwa upasuaji ambao mwanzoni ilikuwa ni kama ndoto. Upasuaji huo uliweza kubadilisha maisha yake. Pesa hiyo ya matibabu hakuweza kupatiwa mkononi, ililipwa moja kwa moja hospitalini. Baada ya upasuaji, maisha ya Noela yalibadilika kabisa, kwa sababu tundu lililokuwa linamsumbua liliweza kuzibwa, na pia tumbo lake liliweza kufanyiwa upasuaji tena, jambo ambalo ilikuwa ni ngumu sana kufanyika hapo mwanzoni kwa sababu walikuwa hawana pesa. Sasa wanaishi maisha bora kuliko zamani. Kwa sasa Noela amepata afadhali kidogo. Anaweza kutembea, kuongea, kufanya kazi za nyumbani, na mara nyingi amekuwa akitembea na mume wake, mambo ambayo hayakuwa yakitokea kwa muda mrefu kipindi cha nyuma. Thomas sasa anajuta kwa sababu alitaka kujiua hapo mwanzoni.
Lakini maisha yake ya sasa yamekuwa ni ushuhuda tosha, kwani amekuwa akikumbuka wakati alipokuwa akikata tamaa na kuona kama mke wake anakufa kesho, na wakati huo hakuwa na uwezo wa kumsaidia kabisa. Mke wake ambaye ni Noela anaendelea kupona taratibu, ingawa bado si mzima kabisa, na wanatumaini kuwa Mungu atawasaidia na atamponya kabisa, kwa sababu tayari ameshapatiwa matibabu yanayohitajika, jambo linalowapa nguvu kila wakati.
Uze mbere urabizi si ubwo twakwicarana gutya. Mbere ntabwo nashoboraga kuba nakwicara gutya umwanya ntarafata hano.
Wanaishi kwa upendo mkubwa sana, na Noela anasema kwamba alifikiri mume wake atamuacha na kutafuta wanawake wengine kama vile wanaume wengi ambavyo wanafanya, lakini alishangaa sana baada ya kumwona mume wake amebaki naye na kufanya kila anachoweza kuweza kumtunza. Hawawezi kumiliki nyumba yao peke yao, yaani kipato chao ni kidogo sana, na hata hii nyumba ambayo wanaishi kwa sasa waliweza kusaidiwa na msamaria mwema tu, na kwa tetesi ni kwamba amekuwa akiitaka nyumba yake. Wote wawili wametoa shukrani zao za dhati kwa wote ambao wameweza kuwasaidia, kwa sababu kipindi hiko walikuwa hawana matumaini kabisa ya kuendelea kuishi. Na wanaishukuru Afrimax pia kwa kusambaza hadithi yao ulimwenguni kote. Na pia wanaishukuru Afrimax kwa kusambaza hadithi yao ulimwenguni kote, kwani imeweza kubadilisha maisha yao kabisa kutoka vile walivyokuwa mpaka walivyo leo. Mpenzi mtazamaji wa Afrimax Swahili, una lipi la kuongea juu ya kisa hiki? Tuwekee komenti yako na tutaijadili. Asante kwa kutazama. Hii ni Afrimax Swahili. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu.